Hebu fikiria, wewe unaamka tu, umeenda kujishughulisha, unahangaikia maisha yako, alafu familia yako inajulishwa kwamba huyu mtu hapatikani na simu zake hazipatikani. Umetoweka hivyo, yani haupo. Hebu fikiria hiyo familia yako itakuwa na hali gani? Baba mwenye nyumba ameenda kutafuta, anahangaikia maisha ya watoto na nyumba yake na jamii yake na watu wanaomtegemea, alafu unaambiwa tu eti kwamba alikuwa kwenye basi, kuna watu wamemchukua, alafu wamepotea tu. Alafu mamlaka zinazohusika zinatuambia kwamba bado tunaendelea na uchunguzi. Dola yetu imekosa nguvu kiasi hicho kwamba watu wanaweza kupotea tu, kwamba hakuna mtu aliyeko salama katika nchi hii kwa sababu tu ya itikadi yake, kwa sababu ya kile anachokiamini anatoweka tu, anatoweshwa tu. Hatukuzoea hali hii. Hatuwezi kuishi kwa hofu namna hii katika nchi yetu wenyewe. Lazima wale tuliowaamini tumewapa nafasi ya kutuongoza wachukue nafasi ya kutulinda. Dola itulinde, wapo kwa ajili yetu ya kutulinda tuwe salama, bila kujali itikadi na imani tulizo nazo, wote tuwe salama, bila kujali dini tulizo nazo wala vyama tulivyo navyo, wote sisi ni Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye mamlaka achukue nafasi yake, na watu wasitawaliwe, au wenye mamlaka au vyombo vyenye mamlaka visitawaliwe na siasa za makundi na itikadi. Wajue wana wajibu wa kuwatunza watu bila kujali, wa kuwalinda watu bila kujali itikadi zao wala siasa zao. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki ya huduma za jamii iendelee kuimarishwa na kutolewa kwa makundi yote, hata kule vijijini, bila kujali hali ya maisha wanayoishi. Na nuru yake huyu aliyezaliwa ikaangaze kwa watu wote, ili watu walioko gizani wamjue Masihi aliyezaliwa, ili atawale maisha yao, ili wao waone kwamba iko nuru iliyoangaza hata katika dhiki, hata katika maumivu. Tumemuona huyu ambaye amezaliwa, au huyu ambaye tunakumbuka kuzaliwa kwake.